Tiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu ya Mungu wangu, damu yatiririka, hata sasa yatiririka, hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, Baba, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Bwana Yesu, Mungu wetu na Mwokozi wetu, wewe ndiwe mfalme juu ya kizazi hiki, juu ya ulimwengu wote, na kwa sababu hiyo leo umetukusanya tena, tupo hapa. Lipo kusudi lako jema kwa ajili ya maisha yetu, kwa kutuandaa siku moja tukulaki unapokuja kutuchukua. Tazama, tuko mbele zako Mungu wetu, tunahitaji useme na sisi, maana tunajua kuna kitu umekiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Simama pamoja na mtumishi wako uliyemtia mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu zako zote. Bwana, ukanene na kanisa kukitumia chombo chako, ili tukapate kuponywa, tukainuliwe, tukafunguliwe, tuwekwe huru. Utufungue macho tupate kuona na masikio yetu tupate kusikia hata yale ambayo tulikuwa hatujayasikia. Bwana, naomba utubariki, ukafanye uumbaji katika maisha yetu, kwa kuwa neno lako ni neno la uumbaji. Likageuze mioyo yetu na maisha yetu. Tembea katika neno lako Bwana, dhihirika kwa ishara na maajabu na miujiza na nguvu yako ya pekee. Katika jina la Yesu ninafunga milango yote ya kuzimu, nafunga milango yote ya mapepo, nguvu za giza zikanyamaze kimya katika jina la Yesu. Nafungulia baraka zako na ushindi wako Yesu, Katikati yetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Semina hii ni ya urejesho wa kanisa la Tanzania, na nitaomba kwamba tutakapokuwa tunamaliza semina yetu siku ya Jumapili, tangu asubuhi hadi kumaliza semina, mtu asile wala kunywa. Haleluya. Mtu asile wala siku ya Jumapili ambayo tutakuwa tunamaliza semina hii, kuanzia asubuhi hadi jioni au hadi wakati semina itakapoisha. Tutahitaji kila mtu awe katika maombi ya kufunga, na maombi hayo utakuwa unaomba kikubwa sana Mungu arejeshe kanisa la Tanzania. Haleluya. Hivyo ni siku moja tu hiyo. Kama utahitaji kuomba tangu leo unaweza kufanya, lakini kwa wale waombaji ambao wanaweza kupata neema kabla ya Jumapili sawa, lakini kwa kila mmoja ambaye yupo katika ibada hizi za semina siku hiyo ya Jumapili, usile wala kunywa tangu asubuhi hadi mwisho wa semina. Haleluya. Baada ya kusema hayo, nataka tuseme na Mungu kwa muda mfupi, alafu baada ya hapo nitakuwa naanza ujumbe huo Bwana kuhusu kanisa la Tanzania. Na siku ya leo nitakuwa nazungumzia mwanguko wa kanisa la Tanzania bila kuficha jambo lolote kama Bwana alivyoniagiza. Nitazungumzia vipengele viwili katika ibada ya leo, na naamini kwamba Mungu atatusaidia kuelewa mapenzi yake. Naomba usimame kwa miguu yako miwili, sema na Mungu kwa muda mfupi sana, na mwambie Mungu, tuko tayari kusikia maneno yako na tuko tayari kuona ukirejesha kanisa lako. Inua mikono yako juu na unaweza kusema na Mungu kwa maneno machache. Wewe ni ambaye ulikuwepo tangu misingi ya kuumba ulimwengu, ulisimamia uumbaji, ulihusika katika uumbaji. Katika ibada hii iliyo kuu, ibada hii ambayo ni takatifu, Mfalme, naomba ukahusike Jehova kurejesha kanisa lako. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa, kamfanye kuwa na ufahamu, kamfanye kuwa na uelewa, kamfanye kujua na kupambanua kati ya mema na mabaya, hata yote ambayo tutakwenda kusema na kanisa lako. Kamfanye kila mmoja kuyaelewa Mfalme, maana yatupasa kuyaelewa mapenzi yako na kuyatenda. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Natangaza mamlaka ya damu ya Yesu, uwezo wa Mungu aliye hai, na katika maneno haya yote ambayo nitakuwa nasema na ushahidi wa pekee katika kila neno nitakalosema katika madhabahu haya, na ukatende yaliyo mapenzi yako, hata makusudi yako yakatimie. Wewe ni Mungu Jehova. Nalitia wakfu neno hili la uzima likawe ni nuru na chumvi katika maisha ya watoto wako Mfalme, likalikamilishe kanisa lako, maana kwa neno lako waweza kuumba na kuisha. Asante maana wewe ni Mungu, na kutukuza, maana unafungua ufahamu wa kila mmoja na ukaweze kutenda jina lako takatifu. Asante maana unastahili, wewe ni Mungu. Ubarikiwe na utukuzwe kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba na nitakushukuru. Amen. Waweza keti chini na fungua kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa 11 hadi 12. Nilisema kwamba ndio msingi wa ujumbe wa Bwana kulihusu kanisa la Tanzania, ambalo nasema siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nimesema nitaanza kuzungumzia moja kwa moja mwanguko wa kanisa la Tanzania. Mungu aishivyo. Jambo la kwanza ambalo kanisa limeanguka kwalo ni ibada ya sanamu. Jambo la kwanza, kanisa limeanguka katika ibada ya sanamu. Fungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8, katika ibada ya sanamu. Na ninaposema kanisa, nilikueleza sizungumzii dhehebu wala dini ya mtu fulani, nazungumzia kanisa, maanake mwili wa Kristo.
Umeshajiingiza katika ibada ya sanamu. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, na pia kutakuwa na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 sehemu ya A au sehemu ya kwanza. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ametaja wazi kwamba bali waoga, watu ambao hawana ujasiri wa kuambia watu kweli, japokuwa wanaifahamu hiyo kweli, watu ambao wanakuwa ni waoga katika maisha ya imani, watu ambao wanakuwa ni waoga wa kukabiliana na mambo ya kimungu. Anasema waoga wote na wasioamini, watu wote ambao hawataliamini jina la Yesu kuwa ndilo jina pekee tulilopewa kuokolewa, na pia watu ambao watakuwa ni wapagani wasiomfahamu Mungu, na pamoja pia na watu ambao wanaingia makanisani. Nielewe vizuri sana, haleluya. Imani hawaiamini, hawaliamini jina la Mungu, hawaliamini jina la Yesu, wala hawaliamini neno la Mungu, wanaitwa wasio amini. Haleluya. Watu ambao hawaliamini jina la Mungu wa kweli, hawamwamini Yesu na hawaliamini neno la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata kama ungekuwa wanasali, wanaingia katika majengo ya ibada, wanaingia katika makanisa mbalimbali, lakini hawaliamini neno la Mungu, wala hawamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wala hawaamini kwamba kuna ufalme wa Mungu na kuhakikisha. Anasema ni watu wasio amini. Haleluya. Alafu anasema na wachukizao. Watu wachukizao ni wengi sana, wanaokwenda kwa wachawi na waganga, wanaokwenda kushiriki katika ibada za kishirikina, wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, ikiwemo na loliondo pia na vikombe vya dawa, wanaokwenda makaburini, wanaokwenda kuzimu au wanashiriki ibada za mashetani. Haleluya. Hawa wanaotaja wote wanaitwa wachukizao, watu ambao ni makahaba. Makahaba wote ni machukizo kwa Bwana. Alafu pia tendo la wanawake kuvaa mavazi ya kiume, haleluya, na wanaume kuvaa mavazi ya kike. Anasema watu wa jinsi hii ni machukizo kwa Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Haijalishi wanaingia kwenye ibada na wanasali na wanaonekana wameandikwa katika vitabu vya dini kwamba ni washirika, lakini kama wanatenda mambo yanayohusu machukizo, wote hawatakuwa na sehemu katika uzima wa milele, bali watakuwa na sehemu katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anasema na wauaji. Uuaji anaozungumzia hapa sio uuaji wa silaha. Haleluya. Maana uuaji wa silaha ni vitu vya kawaida, lakini uuaji anaozungumzia ni kumchukia ndugu yako. Haleluya. Watu wote ambao watachukia ndugu zao, wawe ni katika imani au ni ndugu wanaozaliwa nao, watawachukia na kuwaona hawafai, wanaitwa wauaji. Kuwa hawana sehemu katika uzima wa milele. Na wazinzi. Wazinzi kundi la kwanza ni watu wote ambao wanaabudu miungu isiyoumba mbingu na nchi. Haleluya. Maana wanaabudu Mungu tofauti na Yehova Yawe au Yehova El Gibo, Yehova Shalom, Yehova El Shaddai, Yehova Elohim, Yehova Sabaoth. Hao wote ambao watapatikana katika kundi la kuabudu Mungu mwingine tofauti na Yehova Yawe wanasemekana kuwa ni wazinzi. Haleluya. Maanake wametoa upendo ambao wangempa Mungu wa kweli wakaipa miungu, wanaitwa wazinzi. Na pia kuna uzinzi wa ngono. Haleluya. Uzinzi Zinaa ya mwilini, watu ambao watakuwa ni wazinzi, hata kama wangekuwa wanasali na wanaonekana kuwa katika ibada, wangekuwa wengine ni wachungaji, ni maaskofu, wangekuwa ni wengine ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wangekuwa ni watumishi mbalimbali katika makanisa ya Mungu, mradi kwamba watakuwa ni wazinzi, hawana sehemu katika uzima wa milele. Alafu anasema wachawi, wachawi wote ambao wanatumia madawa, wachawi ambao wanatumia majini, wachawi ambao wanatumia wanyama, wachawi ambao wanatumia roho, na pia wachawi ambao watatumia mazingaombwe ya namna yote, hawatakuwa na sehemu katika ule uzima wa milele, pamoja na watumishi au ni washirika ambao wanakwenda kushirikiana na wachawi katika desturi zao za kipagani. Anasema hawatakuwa na sehemu katika ule uzima wa milele. Anasema na hao waabuduo nini? Sanamu. Sasa nitazungumzia sanamu kwa sababu ndilo na nitazungumzia katika ibada hii. Anasema na hao waabuduo sanamu, maanake watu wote ambao wataabudu sanamu, iwe ni ya kuchongwa, iwe ni sanamu isiyoonekana kwa mfano wa heshima, wote hawatakuwa na sehemu katika uzima wa milele. Sio ya kweli, sio sahihi. Hakuna uongo mdogo wala uongo mkubwa. Haleluya. Mradi mwambie mtu kitu ambacho si sahihi, si cha kweli. Anasema waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anasema hii ndiyo mauti ya pili. Wanatoa tafasiri ya ndani sana, inaeleza watakaopenda na kutenda uongo. Haleluya. Watakaopenda uongo na watakaoutenda uongo wote watakwenda katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Maana yake jehanamu ina moto na pia ina madini yanaitwa kiberiti, Kiingereza kinaitwa sulfur. Haya madini huwa yanawaka kwa kulipuka. Nafikiri kila mmoja amewahi kuwasha kiberiti nyumbani akitaka kuwasha moto. Haleluya. Kiberiti kimeundwa kwa madini viwango vidogo sana vya madini ya kiberiti. Sasa jehanamu haina madini yaliyochanganywa. Jehanamu ina madini ya asili ya kiberiti ambayo kwa asili yake yanapokutana na moto yatakuwa yanalipuka na kugeuza, kulipuka na kujigeuza. Na hivyo watakaokwenda jehanamu kwa sababu ya ibada ya sanamu, uzinzi, uongo, uchawi na mambo kama yale, watakapokuwa wanafika kule, wanapoingia ule moto kama vile umeshtuliwa vile, na moto wa jehanamu utawaka kwa jinsi ya kiberiti na mlipuko wake. Anasema hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa nataka nieleze mtiririko wa kanisa la Tanzania liliangukaje katika ile ibada ya sanamu. Jambo la kwanza, kuna makanisa ambayo au madhehebu ambayo yamechonga vitu kwa miti. Sikiliza vizuri sana. Haleluya. Yamechonga vitu kwa miti au kufuma kwa vyuma viumbe vya mbingu, nchi na chini ya maji. Ndipo au watu ambao wameitwa kwa jina la Mungu muumba mbingu na nchi, kuchonga vitu vinavyofanana viumbe vya mbingu au kufuma kwa vyuma viumbe ambavyo vinapatikana katika enzi ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni juu tunapoangalia kutoka hapa kuelekea maeneo ya juu yote tunayokuona, kuna sehemu inaitwa mbingu, ina sayari, ina nyota, ina mwezi, na pia kuna ufalme wa Mungu ambao unajulikana kuwa uko mbinguni, lakini huko kuna sanduku la agano, kuna Kristo pia katika ulimwengu wa roho huo wa kimungu, kukiwepo pia maserafi na makerubi. Alafu pia katika enzi ya kimbingu, haleluya, kuna wale wazee 24 wanaosujudu mbele za kiti cha enzi, na tunaamini pia Roho Mtakatifu yupo mbinguni, na tunaamini kuna Mungu mbinguni. Hivyo ni marufuku kuchonga kiumbe chochote ambacho kinahisiwa, haleluya, kuwa kipo katika mbingu. Haleluya, maneno vizuri. Maana yake ni marufuku watakatifu kuchonga vitu ambavyo vinahisiwa kuwa vinakaa katika enzi ya kimbingu. Amekataa Mungu katika maandiko matakatifu, na ambayo ni hali ambayo Mungu ameipinga katika Wa 4, fungua kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4. Amepinga kuchonga vitu vilivyo juu mbinguni, mfano wa vitu vilivyo hapa duniani. Hapa duniani kuna wanyama, haleluya, kuna miti aina mbalimbali. Hapa duniani pia kuna majengo, kuna vitu ambavyo vinapumua na vitu visivyo na uhai hapa duniani. Kuna vitu ambavyo vina uhai, kuna wanyama, kuna miti, kuna ndege, kuna wanyama wanaotambaa, kuna wanyama ambao wana miguu minne. Amekataa na amepiga marufuku kwamba mtu ambaye anaitwa mtakatifu asifanye mfano wa vitu hivi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuchonga lisimba likubwa na kuliweka mezani, amepinga kwa watakatifu. Kuchonga mbuzi mkubwa na kumweka mezani, amekataa. Kumchonga mwanadamu na kumweka mezani, au ni katika mlango ya nyumbani kwako, au si ni wapi, au ni sebuleni, amekataa. Vinavyochongwa mfano wa vitu vilivyo hapa duniani, na hata chini ya maji kuna samaki, kuna wanyama ambao wanaishi chini ya maji, na wale wanyama mfano wake haufai kuchonga. Haleluya, au kufanya mfano wake kama mtakatifu au mtu wa Mungu aliyeitwa katika jina la Mungu aliye hai. Na kuna makanisa ambayo yanachonga vitu kama hivi, na hayaishi tu kuchonga, yanafika mahali yanavisujudia vile vitu, yanavipa heshima ya ibada. Ni marufuku. Haleluya! Huwezi kumchonga Yesu, huwezi kumchonga Mariamu, huwezi kumchonga mtume aina fulani, na huwezi kuchonga vitu hivi na kuvisujudu. Amepinga katika kitabu cha Kutoka sura 20, Kutoka kitabu cha sura 20 mstari wa 4. Nisome kwa haraka sana. Rejesho wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Alafu anasema wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Kama kuna wanafunzi hapa wanaelewa, ukiandika sentensi, haleluya, alafu mwisho wake ukaweka kikomo au full stop, ina maana hiyo sentensi inajitegemea. Haleluya. Kabla hujaongeza maneno mengine, hiyo sentensi inajitosheleza. Maana yake ni kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Namba 5, mstari wa 5 anasema usivisujudie, manake usivipe heshima ya ibada. Haleluya. Usivisujudie vinyago wala sanamu. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, anasema wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini, kuvitumia wako, ibada yako, maombi yako, hela, fedha au heshima au mali zako, wala muda wowote usitoe juu ya sanamu. Kwa nini? Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Maanake Mungu anachukia utukufu wake kupewa mtu mwingine. Haleluya. Anachukia utukufu wake kupewa miungu, au sadaka zake kupewa miungu, au ibada zake kuelekezwa katika miungu. Anachukia. Na ibada ya sanamu inaweza kufanya Mungu akalihukumu taifa kwa haraka sana, kwa sababu amepingana nayo tangu mwanzo wa ulimwengu. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Haleluya. Ikiwa kutokea watu katika ukoo wote ule au katika jamii yote ile wasiompenda Mungu, haleluya, watu ambao hawana haja na Mungu, wanamchukia Mungu na hawamtaki. Lakini kukawa kumetokea mtu katika ule ukoo, pengine ni bibi au ni babu au ni shangazi au pengine ni mama mzazi, akawa ametoka katika ukoo akaenda kushiriki katika habari za waganga, wachawi au washirikina. Haleluya. Pengine akaenda kwa wachawi, lakini baadaye akafa, hajatubu wala hajasamehewa ile dhambi na hajaiondoa ile dhambi katika ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yule mtu atakufa katika hali ile, alafu ule ukoo ukaendelea kumchukia Mungu, ukakataa kumtafuta Mungu na kumfuata Mungu, ni wazi kwamba dhambi ambayo aliitenda yule mama au yule babu haitakuwa juu ya watu hao. Haleluya, ni wazi. Lakini madhara yake, mwambie mwenzako madhara yake, mwambie adhabu yake. Maanake adhabu yake kwenda kwa waganga na wachawi na uharibifu ambao utatokea kwa sababu alikwenda kwa waganga, alikwenda kwa wachawi na washirikina, inaweza kufuata uzazi kuanzia kizazi cha kwanza hadi kizazi cha ngapi? Cha nne. Kwa wale Kuna vitu ambavyo vitokea katika maisha ya watu kwa sababu wazazi waliowatangulia walikwenda kwa waganga. Haleluya. Walienda kwa wachawi na washirikina, na walipokufa walikufa katika dhambi hizo, hawakuweza kutubu mbele za Mungu. Sasa dhambi haitakuwa juu ya kizazi chao, lakini adhabu yake, haleluya, mateso yanayotokea kwa sababu ya watu kwenda kwa waganga yanaweza kwenda hata kizazi cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akatokea askofu katika kanisa moja akatenda dhambi za machukizo madhabahuni. Anapotenda dhambi ya machukizo madhabahuni, akakosa kutubu, akaendelea tu kuwepo, akakosa kutubu, akakosa kuomba, akakosa kuomba rehema, alafu akafa katika dhambi zake, au akaondoka madhabahuni akaenda katika dhambi zake. Ni wazi kwamba dhambi yake haitakuwa juu ya mtu yeyote. Haleluya. Lakini adhabu yake, haleluya, mateso na madhara yake yanaweza kulifuatilia kanisa hadi uzazi wa ngapi? Wa nne. Unanipata vizuri? Haleluya. Huenda askofu walipigana masumbi madhabahuni. Unanielewa vizuri? Walipigana vita madhabahuni vya kimwili kabisa. Unaweza kushangaa ile dhambi itakuwa juu ya askofu waliopigana, lakini matatizo ya ile roho, matatizo ya maambukizi ya yale madhabahu katika watu wa Mungu inaweza kuendelea kuliathiri kanisa hilo au dhehebu hilo hata kizazi cha ngapi? Cha nne, ikiwa watakwenda kumchukia Mungu na kuzidi kuishi katika uasi. Lakini anasema pia nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kunaweza kutokea ukoo ambao watu hawampendi Mungu. Haleluya. Ukiwaambia habari za Yesu wanakashifu na wanakataa. Lakini akatokea mtu mmoja, mwambie mwenzako mtu mmoja pendao. Haleluya. Akakubali kumpenda Mungu, akakubali kuwa mtumishi wa Mungu, akakubali kuyaacha yote amwandame Bwana kama Samueli, akakubali kwamba sitafuata desturi zetu, sitafuata mila zetu, sitafuata mambo yetu tena, nakubali kufuata Mungu. Huyo mtu bila shaka akizishika amri za Mungu, Mungu anaweza kumwokoa yeye na uzao wake wote. Umenipata vizuri? Unaweza kukuta